Wanahabari, tunawashukuru sana kwa kuitika mwito wetu kuja kuwasilisha kwenu na kupitia kwenu kufikisha kwa umma maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichokaa Kigoma tarehe 30 mwezi Juni. Maazimio haya ilikuwa tuyasome tarehe 1 mwezi Julai kule kule Kigoma, na tulikuwa tumeandaa mkutano wa baraza la mashauriano la mkoa wa Kigoma na mkutano wa wadau wa Kigoma, na kupitia mikutano hiyo kuweza kutangaza maazimio ya kamati kuu. Lakini asubuhi ya siku ambayo ndio tunakwenda kufanya hiyo mikutano na kutangaza maazimio, tukawa tumepata taarifa ya kifo cha Swezi ambaye alikuwa ni dereva wa makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa John Heche. Kwa hiyo kwa sababu ya tukio hilo la msiba na kushughulika na masuala yatokanayo na kifo hicho, tukasema kwamba maazimio yatasomwa hapa makao makuu ya chama, na tukarejea baada ya kupisha hizo taratibu za msiba, lakini kukawa na mfululizo hapa katikati wa mambo ambayo yakafanya tusizungumze na nyinyi wakati huo. Tarehe 3 mwezi Julai tulikuwa na kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu. Tarehe 6 mwezi Julai na tarehe 8 tulikuwa na kesi ya chama Mahakama Kuu, na mara zote nilipokuwa nikizungumza mbele ya mahakama nilikuwa nawaambia kwamba tutawaita makao makuu kuja kuwaeleza maamuzi ya kikao cha kamati kuu ya chama, na leo tumewaita na nitawasomea maamuzi hayo na maazimio hayo, na baadaye tutakaribisha maswali mbalimbali. Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkutano wake wa kawaida ikiongozwa na makamu mwenyekiti John Wegesa Heche imejadili na kutafakari na kuazimia yafuatayo. Moja, Kamati Kuu ya chama imepokea taarifa ya tathmini ya mikutano ya operesheni ya Katiba Mpya Free Tundu Lissu na imejiridhisha kuwa imekuwa ya mafanikio makubwa. Kamati Kuu inawashukuru Watanzania wote wenye mapenzi mema kwa nchi kwa kukiunga mkono chama hiki tangu kilipofunguliwa kwenye zuio batili lililowekwa na Jaji Hamidu Mwanga mnamo tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025, ambalo lilivunja na kuzuia haki za kikatiba za mamilioni ya Watanzania kushiriki katika siasa. Pili, Kamati Kuu imeazimia kuwa Chadema iendelee kwa nguvu kubwa na operesheni ya Katiba Mpya Free Tundu Lissu katika kanda za Pwani, Unguja na Pemba, na awamu nyingine operesheni itaendelea mikoa yote Tanzania. Hivyo chama kinawaalika Watanzania wote kuendelea kushiriki shughuli za kisiasa kwa kujiunga nacho kama wanachama, kuchangia kujenga vizimba vyenye bendera na kuvilinda, na kuendelea kujitokeza katika mikutano ya hadhara ya chama itakayoandaliwa na makongamano na mikutano ya ndani na shughuli nyingine, ajenda kuu zikiwa ni katiba mpya na kuhamasisha kuachiwa kwa mwenyekiti Tundu Lissu, viongozi na wanachama wa Chadema waliobambikiziwa kesi za aina mbalimbali zenye lengo za kuwanyong'onyesha na kuwashinikiza kupitia kesi hizo kujaribu kuwafanya wasalimu amri kwa watawala. Tatu, Kamati Kuu imepokea taarifa kuhusu mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Kamati Kuu imeendelea kusisitiza kuwa mwenyekiti Lissu hana hatia na sio mhaini. Kamati Kuu inaendelea kutoa mwito kwa Watanzania kuungana na kupaza sauti za kutaka kuachiliwa huru kwa mwenyekiti mara moja. Mwenyekiti Lissu ambaye ndiye mwanasiasa mkubwa kabisa nchini anashikiliwa kwa hila za serikali hii haramu kutokana na yeye na Chadema kukataa kukubali kuendelea kugilibiwa na genge la watawala haramu wanaoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka mingi CCM ambayo haiaminiki hata chembe Imeendesha siasa za hila, gilba, rushwa, mateso, unyanyasaji na udhalilishaji wa vyama vya ushindani. Kukataa kwa Chadema kuendelea kuonewa, kunyanyaswa, kupuuzwa ndiko kumepelekea watawala hawa haramu kumshika na kumfungulia kesi ya uhaini wakati wa operation ya kupinga kushiriki uchaguzi bila mabadiliko ya kikatiba ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, no reforms no election. Kamati Kuu inawaomba Watanzania chuki na hila za kisiasa za watawala wakiongozwa na kiongozi wao Samia Suluhu Hassan. Pia, ikiwa ni sehemu ya mpango kazi wa chama, Kamati Kuu imepitisha mikakati na shughuli mbalimbali ambazo zitaongeza msukumo wa ziada kwa mwenyekiti kuachiwa huru haraka. Nne, aidha, Kamati Kuu imewapongeza na kutambua mchango wa wanasheria wote wa chama ambao wameendelea kujitolea kukitetea chama katika kesi mbalimbali zinazomhusu mwenyekiti wa chama taifa pamoja na kesi zinazohusu chama, wanachama na viongozi wa Chadema nchini. Kujitokeza kwao huko kumefanya chama hiki kusimama imara na kupambana na kila uovu na njama chafu dhidi yake. Kamati Kuu inazidi kuwaomba mawakili waendelee kujitolea kuelekea safari ya ukombozi wa pili wa Tanzania. Kadhalika, Kamati Kuu inawashukuru watu na wadau wote. Tano, Kamati Kuu imepokea na kujadili kauli iliyotolewa tarehe 26 Juni 2026 na Bwana Patrobas Katambi aitwaye Waziri wa Mambo ya Ndani wa serikali haramu na batili iliyojiweka madarakani kwa kumwaga damu za Watanzania. Kauli hiyo ilitolewa bungeni jijini Dodoma juu ya zuio la mikutano ya vyama vya siasa nchini. Kamati Kuu jiridhisha kuwa zuio hilo haramu linakiuka ibara ya 18, 20, 26 ibara ndogo ya kwanza, 29 ibara ndogo ya kwanza na ya pili na ya tano za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinatoa haki ya kujieleza, kujumuika na kutii na kufuata katiba ya nchi yetu, haki ya kufaidi uhuru unaotolewa na katiba, na kikubwa zaidi ikiwa ibara ya 29 ibara ndogo ya tano ambayo inataka kila mtu katika nchi yetu kutozuia watu wengine kufaidi haki zinazotolewa na katiba. Sita, Kamati Kuu imeazimia kuwa zuio hilo ni kinyume pia na haki ya vyama vya siasa inayotajwa kwenye kifungu cha 23 cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile, Kamati Kuu inasisitiza kuwa si waziri wa mambo ya ndani au waziri mkuu mwenye mamlaka yoyote ya kikatiba na kisheria ya kuamuru mkuu wa jeshi la polisi kuhusiana na kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Mkuu wa jeshi la polisi hana mamlaka hayo, na Kamati Kuu inasisitiza kuwa watawala haramu lazima watambue kuwa Tanzania ni nchi ya vyama vingi na kuwa siasa za vyama vingi ndio msingi mkuu wa utawala katika nchi yetu. Asiyetambua hili ni mhalifu dhidi ya utawala wa sheria na katiba wa nchi yetu na hatakiwi kubakia katika uongozi. Kamati Kuu inalaani kwa nguvu zote ukiukwaji mkubwa wa katiba ya nchi uliofanywa na serikali haramu kupitia wale waliopachikwa vyeo. Kamati Kuu inadai kuondolewa kwa zuio hilo haramu mara moja na kuwajibishwa kwa wote wanaohusika. Aidha, Kamati Kuu pamoja na kulaani zuio hiyo inaunga mkono jitihada za kisheria zilizofanywa na zinazokusudiwa kuchukuliwa na wadau wengine wa haki na utawala wa sheria nchini dhidi ya zuio hiyo haramu. Kamati Kuu inawaahidi kila msaada wa kimawazo na ushahidi katika mapambano yao na inawasihi Watanzania wasikubali kupigishwa magoti na utawala usioheshimu demokrasia. Kamati Kuu imepitia bajeti ya nchi kwa mwaka wa fedha 2026 2027 na kuona bajeti hiyo ni ya uongo na haiakisi changamoto za kimaisha moja la kumtopesha Mtanzania katika lindi la umaskini. Bajeti hiyo imetengenezwa kwa misingi yenye mbwembwe Ambazo hazina lengo la kumkwamua mwananchi wa kawaida kutoka katika hali yake mbaya ya kimaisha. Bajeti hiyo hailengi kukuza nguvu ya ununuzi, purchasing power, ya Mtanzania wala kupunguza gharama na ugumu wa maisha. Katika kupitia bajeti hiyo, Kamati Kuu imeona kwamba bajeti ya mwaka wa fedha 2026-2027 haijaweka fungu lolote lile kwa ajili ya kugharamia mchakato wa kuandika katiba mpya ya nchi. Ikumbukwe mtawala wa haramu wakati anaapishwa na baadaye alipohutubia bunge haramu lililotokana na uchaguzi wa mauaji wa tarehe 29 Oktoba 2025 na kuendelea, alidai kuwa ataanzisha mchakato wa katiba mpya ndani ya siku 100. Mpaka kamati kuu inakutana Kigoma tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2026 ni zaidi ya siku 200 bila kuanza kwa mchakato huo. Kamati kuu inasisitiza kwa umma kuwa kutokutengwa kwa bajeti ya kukwamua mchakato wa katiba mpya ni ushahidi wa wazi kwa kila mtu kuwa serikali haramu ya CCM hawataki kuandikwa kwa katiba mpya, huku wakiamini kuwa Watanzania ni watu wa kudanganywa kwa ahadi za hadaa zinazobadilika badilika kama kinyonga. 9. Kamati Kuu imerejea azimio lake la awali la kuitaka serikali haramu na batili ya Samia Suluhu Hassan kushusha bei ya mafuta kufuatia ongezeko la awali. Ongezeko hili lisingekuwepo kama serikali ingedhibiti ufisadi katika mchakato wa ununuzi, ingetoa ruzuku, nafuu ya kodi na kuondoa tozo nyingi ambazo zimeingizwa kwenye bidhaa ya mafuta. Kamati Kuu imepitia nyaraka mbalimbali zinazoonyesha kuwa bei ya mafuta katika nchi yetu ipo juu kutokana na ununuzi wa kifisadi unaofanywa kupitia zabuni na michakato ya ununuzi mkubwa, bulk procurement ya mafuta. Badala ya kuwa nafuu kwa Watanzania, ununuzi huu hivi sasa una tuhuma za kunufaisha genge la mafisadi. 10. Kamati Kuu ya chama kwa niaba ya Baraza Kuu la chama ilipokea, ilijadili na kupitisha mpango kazi na bajeti ya chama kwa mwaka wa fedha 2026-2027 na kupanga kuwa bajeti hiyo itatokana na michango ya wanachama na wadau. Aidha, imesisitiza kuwa msajili wa vyama vya siasa anatakiwa kuipatia Chadema malimbikizo ya ruzuku yake yote ya miezi ya Juni, Julai, Agosti, Septemba na Oktoba 2025. Malimbikizo hayo yanatokana na hujuma kubwa zilizofanywa na msajili wa vyama vya siasa kwa Chadema alipokataa kutambua uongozi wa sekretarieti ya chama pamoja na wajumbe wa kuteuliwa wa kamati kuu sanjari na visingizio vingine viovu vya ofisi hiyo. 11. Kamati Kuu imeazimia na kuagiza kuwa nafasi zote za uongozi wa chama na mabaraza zilizo wazi kwa sababu mbalimbali zijazwe kwa kufanya uchaguzi wa nafasi husika. 12. Kamati Kuu imeazimia kufanyika kwa kikao cha Baraza Kuu la chama tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2026 ambayo ni siku ya demokrasia duniani. Hivyo Chadema itaazimisha siku hiyo kwa kufanya maamuzi makubwa kuhusu haki, uhuru, demokrasia na mabadiliko nchini ili kutekeleza na kutimiza kazi za Baraza Kuu kwa mujibu wa ibara ya 7.7.12 ya katiba ya Chadema. Hayo ndio maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichoketi tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu wa 2026 Kigoma.